30,000 zisizojiweza kutoka kaunti ya Kajiado zimesajiliwa katika hazina ya taifa ya bima ya matibabu NHIF ili zipate huduma za afya. Mpango huo, serikali ya bima ya afya kwa wote na mpango wa moja afya bora ndizo zilizosajili familia hizo. Tizama.
Sifia mpango huo. Baadhi ya familia hizo zinadai kwamba zililazimika kuuza mali yao ili kupata huduma za afya na kugharamia mahitaji yao ya kiafya.
Mimi na mke yangu watoto kama sita, hakuna shida. Kama kugonjeka anaenda hospitali na hapana usa mbuzi na hapana usa shamba na hapana usa ng'ombe.
Tuko na shida zamani sana, ardhi yetu ameisha, ng'ombe ameisha, tunasumbua viongozi kwa sababu harambee.
Wakati wa kukabidhi kadi za NHIF kupitia mpango wa afya wa kaunti hiyo ya Mbuzi Moja ya Afya Bora huko Kajiado Kusini, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku alikariri umuhimu wa kusajiliwa kwa hazina ya taifa ya bima ya matibabu yani NHIF.
Na tunaendelea kuhamasisha wananchi wachukue bima ya afya. Haswa nyinyi wafugaji, mnaona mifugo zenu zinadhoofika na mambo ya kiangazi, lakini hiyo mbuzi ya 6,000 ama hiyo pesa ya ng'ombe ambayo ukitoa 6,000 itachunga afya yako, itachunga mali yako ambayo ungeuza kama ungepata shida la ugonjwa.
Alisema kwamba serikali yake imekuwa ikijitolea kuhakikisha jamii hiyo inapata huduma za afya. Aidha, alisema serikali ya kaunti hiyo itashirikiana na ile ya kitaifa ili kufanikisha mpango wa serikali ya bima ya afya kwa wote.